Mtakatifu Bwana Baba, ni kwenda kushare upendo wako Mungu, kushare Bwana Baba wema wako Mungu, kushare uzuri wako Bwana Baba na Mungu Mtakatifu Bwana Baba. Lakini Mwokozi Bwana Baba, neno lako Bwana linaenda kuteremka Mwokozi juu yetu asubuhi ya leo Mungu Bwana. Tunakuita Mungu, utume Roho wako Bwana akae ndani ya mioyo yetu Mungu Bwana, atatufuatilie Baba sawa sana mapenzi yako Mtakatifu Bwana Baba. Umtumie mtumishi wako kama unavyotaka Mtakatifu Bwana Baba, mtie nguvu, upake mafuta Baba neno ambaye inakwenda kushuka katika nafasi hii Mungu Bwana Baba.
Hallelujah.
Na sisi ambaye tunakwenda kusikia Mwokozi, tusiliache hapa Baba, acha Roho wako Mungu Bwana Baba aendelee kuweka ndani yetu na kwenda kulifanyia kazi katika jina la Yesu Bwana Baba. Tuko tayari Mwokozi Bwana kusikia neno lako. Shuka Baba, teremka pamoja nasi Mwokozi, zungumza nasi Mwokozi Bwana Baba asubuhi ya leo Mwokozi Bwana Baba. Wana wako Mungu, tuna mengi ambayo tunaleta hapa Mtakatifu Bwana Baba, lakini yote tunaweka katika miguu yako Mungu ili pate kusikia neno lako Mtakatifu Bwana Baba.
Hallelujah.
Maana hata watoto Mungu ambao wanaenda kujifunza mafundisho ya utotoni Mtakatifu Bwana Baba, tunaweka mikono kwako Mungu, uende pamoja nao Mwokozi Bwana Baba.
Hallelujah. Yes.
Ninakusihi ewe Yesu Kristo Bwana wangu, mtumie mwalimu wangu kama vile chombo chako Mwokozi Bwana Baba, ende kupatia kupaka mafuta Mwokozi, kupatia wa hekima, kwenda kumwongezea pale ambapo Mwokozi hataweza kama vile mwanadamu Mwokozi Bwana Baba, umtumie kama vile chombo chako Bwana asubuhi ya leo Mungu, ili Baba kila ambacho anaenda kufundisha watoto wa asubuhi ya leo Mwokozi Bwana Baba iwe kama vile msingi Baba katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo Bwana Baba. Tunawakaribisha, tunakuita Bwana Baba, utawale, uende kutawala Baba the rest of the program katika jina la Yesu Kristo Baba. Amen.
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 Amen. Haleluya. Wakati tunaenda kula hichi chakula na mwenye ataenda kutulisha hichi chakula, acha tumpigie Mungu makofi. Tukikaribisha uwepo wa Mungu kuja kutusaidia na kuweza kututunza vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Neema tena kusimama mbele zenu kushare neno la Mungu.
It's a grace and joy again to be in the presence of God.
Share neno la Mungu pamoja na wapendwa.
To stand here and share the word of God with beloveds.
Ninaamini mmemshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ya kila mmoja anayoifanya.
And I'm also grateful for each and every job that everybody does here.
Na ninaamini tutaendelea kuwa vizuri
And I'm grateful and I believe that we're going to continue to be great.
na neno la Mungu litaendelea kutusaidia katika uzima wetu.
And the word of God is going to help us in our lives.
Na challenge kidogo kwa wale ambao walikuwa hapa last week.
Challenges for those who were here last week.
Ni neno gani ambalo tumejifunza last week? Tumepokea neno gani?
What word did we learn or did we receive last week?
Kwa wale ambao walikuwa hapa last week.
Only for those who were here last week.
Hello?
Hello?
Wale wote walikuwa hapa last week, tunaweza simamisha kwanza mikono yetu kwanza.
Those who were here last week, can we put up our hands? Yeah, okay, good.
Mama Tomisha, labda tulijifunza neno gani last week?
She said she hasn't understood yet.
Sasa swali ni hivi, aliyetufundisha last week ametufundisha kuhusu nini?
The question then, the person who taught us the word of God,
Neno letu la last week lilikuwa neno gani?
what did they teach us about? What was the word from last week?
Umeelewa sasa? Tuambie sasa ni neno gani ambalo tumejifunza last week?
Okay, tell us if you understand the question. What word did we learn last week?
Okay, labda umesahau.
Kutumikia Mungu bila kubembelezwa wala
Kumtumikia Mungu bila kubembelezwa,
To serve God.
bila kusukumwa.
bila kusukumwa, yes, wala.
To serve God without being pushed or being begged.
Haleluya. Mwalimu wetu ndio hivyo.
Is that our teacher? Is that correct? Yes. Okay. Amen.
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 Nimefurahi sana na hili neno la last week.
I was pleased with this word.
Na nimesikia kabisa ndani ya roho yangu tutaendelesha na hilo neno.
And I felt deep in my heart that we shall continue on doing
Kwamba kumfanyia Mungu kazi
that to serve God.
sio, sitasema kwa ajili ya kusukumwa wala bila kusukumwa, bila kubembelezwa,
I'm not going to Without being pushed or being begged.
Mimi nitasema kidogo kwa ajili ya kufanyia Mungu kazi
I'm going to say a little bit more about serving God
kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa.
in the time that is right and the time that is not right. The times and the bad times.
Haleluya. Tuna compliment, tunajaziana mmoja kwa mwingine
These are compliments that feels one or the other.
ya kwamba kumtumikia Mungu kwa wakati unaofaa
That serving God in the time that is right
na wakati usiofaa.
and the time that is not. 8 and 9.
Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Mungu wakati unaofaa na usiofaa.
Serving God in the time that is right and time that is
Hii ndio neno ambalo tutalizungumza siku ya leo. Tuko pamoja?
Amen.
not. This is what we're going to talk about.
Katika ulimwengu tunamoishi,
In the time that we live in this earth that we live, there's a lot of things.
katika ulimwengu huu tunamoishi, kuna vitu vingi sana. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza.
There's a lot of things that happen.
Lakini je, ikiwa sisi tumeitwa,
But then again, if we are called,
ikiwa sisi tumeamua pia kulingana na wito tulio nao,
and also if we have decided according to the calling that we have,
tutamtumikia Mungu wakati gani?
when are we going to serve God?
Kwa sababu shida za ulimwengu huu, mazuri ya ulimwengu huu yamo na mabaya ya ulimwengu huu yamo Lakini sisi ambao tumeitwa, iwe wakati ambao tunapita katika hali mbaya,
In what time? Because of the problems of this world, the goodness of this world, there's goodness and also there's bad But for us who are called, even though we might go through difficult times, let us continue to serve God.
acha tuendelee kumtumikia Mungu. Haleluya. Tunapopita katika hali nzuri, acha tuendelee kutumikia Mungu.
Whenever we go through good times, let us continue on to serve God.
Jana kwenye maombi, acha ni share hii.
Yesterday in our prayers, let me share this a little bit.
Tulikuwa kwenye maombi, tuna kabisa tuna concentrate, tuko tunaomba.
We were concentrating in our prayers and we were focused.
Nikasikia sauti inaniambia kwamba
And I heard a voice calling out saying, you are not alone.
hauko peke yako. Naambia kanisa la Mungu, hakuna yeyote ambaye yuko peke yake.
And tell the church of God, there's no one who is truly alone.
Yeyote aliye ndani ya Kristo,
Anyone who is within Christ,
hata wakati unapopita katika shida, hata imani yako ikwambia kwamba hata katika shida hii siko peke yangu.
even in times where you're going through difficulties, let your faith encourage you that even in these problems, you're not alone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata katika magonjwa haya siko peke yangu.
Even in these sicknesses, you are not alone.
Sababu Yesu alisema alipotaka kwenda mbinguni, alisema ya kwamba sitawaacha kama vile mayatima.
Because Jesus said this before he ascended into heaven, that I'm not going to leave you as orphans.
Baba atawatumia Roho Mtakatifu
But my Father is going to send you the Holy Spirit,
ambaye tofauti na mimi jinsi nilivyokuwa na ninyi.
who is more than, who's going to be with you, not like the way I was with you.
Mimi tulipokuwa tunakaa mara nyingine ndani ya boti, mimi nilikuwa najilalia yangu na nyinyi mko nafanya venye mko mnafanya huko.
When I was with you together, sometimes in the boat I will pass out, I'll sleep, and you continue on with whatever you're doing.
Wakati mwingine mimi nilikuwa naenda kumlima naomba, na wamoja wanabakia huko chini.
And sometimes I will go up in the mountains, I will climb, and you guys will stay here.
Lakini huyo Roho atakapowajia hatakuwa kama vile jinsi mimi nilivyokuwa.
The Spirit, when He comes, it's not going to be the same like I was.
Yeye atakuwa ndani yenu.
The Spirit will be within you.
Haleluya.
Amena.
Roho Mtakatifu yuko ndani yetu.
The Spirit, the Holy Spirit is within us.
Kwa hiyo unapoenda popote pale, ikiwa wewe unamwamini Mungu, hauko peke yako.
So wherever you go, if you believe in God, you're not truly alone.
Uko pamoja na nguvu za Roho Mtakatifu.
You are together with the power of the Holy Spirit.
Huyo Roho atakapowajia, mtapokea nguvu.
And when the Spirit comes upon you, you shall receive power.
Amen.
Amen.
Paulo akasema twayaweza mambo yote
Paul said that I can do all things through Christ who strengthens me.
katika yeye atutiaye nguvu. Yeye alisema katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4.
He said this in the book of Philippians chapter 4.
Asema kwamba nyinyi Wafilipi ninawashukuru kwa hali mnayoendelea kunisupport.
He said that, oh, you Philippians, I thank you for the way you continue to support me.
Lakini siseme hivi kwa sababu niko katika mahitaji.
And I'm not saying this because I'm in need, but I'm saying all these,
Lakini nayasema haya nikiwa nimejua kuishi wakati ninapokuwa na njaa.
knowing that I can live where I'm hungry.
Ninajua kuishi wakati ambapo nimeshiba.
I know how to carry myself when I'm in plenty.
Ninajua kuishi katika wakati ya ukosefu.
I
Mambo yako magumu.
Serve God, even when times are difficult.
Tumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Serve God when in good times and in bad times.
Paulo akamuhimiza hata Timothy hivyo
And Paul also encouraged Timothy as well.
ya kwamba preach the gospel
He said, hubiri Injili
in the season and out of the season.
wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Hallelujah.
Amen.
Kwenye internet kumekuwa mambo mengi sana.
There's been a lot of things going on on the internet.
Siku moja nilikuwa naangalia,
The other day I was just scrolling.
kuna story moja ambayo kweli ilinigusa sana.
There was a particular story that touched me a little bit.
Mtu mmoja ameishi katika maisha ya umaskini.
There was this person who had been poor all his life.
Anaenda mara nyingine anaenda kushamba, sisi tumepata na kujua maisha ya village.
Sometimes he go into the field. You know how life in the village can be sometimes.
Anakuja anarudia amechoka,
And he comes back from the field and he's tired.
maisha yako magumu.
Life is difficult.
Siku moja alienda kushamba, anakuja kurudia na mchoko wote ule, akafika pale kusalo yake akapata kausingizi akalala na mchoko.
One day he went into the field and he came back, and the way he was tired, he arrived at the living room and he passed out because he was so tired.
Wakati yenyewe analala akaanza kuota ndoto.
At the time that he was sleeping, he began to dream a dream.
Ndoto ikaanza iko namwambia seme umaskini wako unataka isha.
And in that dream, someone was telling him that you're about to, your days of being poor are about to come to an end.
Mtu mmoja iko namwambia hivyo, unapaswa kupata kazi, na hiyo kazi utapata pesa nyingi sana.
You're going to get a good job, and in that job you're going to get a lot of money.
Na kabla hiyo kazi hauptapata hiyo kazi
But before you get that good job, that was in his dream.
kwenye ndoto, kabla haujapata hiyo kazi
And he said, before you get that job,
kuko pesa.
there's certain money.
Kavalize kamoja sawa kale kenye kwa pale.
There was a maybe some sort of a bag, and someone, they opened that little bag.
Wanafungua hivi, madola zinajaa mle ndani.
It was filled with dollars, it was filled with cash.
Sema hizi ndio pesa zako zenye utapata kabla ya wewe kuanza hiyo kazi ambayo utaanza.
And he was shown in this dream that this is the amount of money you're going to get before you even get to that good job you're going to get.
Lakini sasa hizi pesa tunataka kukupatia.
But therefore, we're about to give you this amount of cash.
Wakati wanataka kumpatia zile pesa,
And before they handed over the cash,
mtu mmoja anakuja kugonga kwa mlango yake.
someone came in real life and knocked on the door.
Jamaa akashtuka.
And he woke up from the dream.
Jesus Christ. Hiyo ikakuwa vita sasa.
That became some sort of a war.
Ule jamaa akasema sasa, bwana, wewe unafuata nini hapa kwangu hivi?
And he answered the door. He's like, what are you doing? What are you doing at my house?
Mimi nilikuwa niko nalota ndoto yangu nzuri sasa hivi.
I was dreaming a wonderful dream.
Kidogo nataka pata pesa.
And I was just about to receive a amount of cash.
Nani alikuita unakuja hakuna hata rendezvous, unakuja tu kugonga.
Who sent you to knock on my Who sent you to knock on my door?
Jamaa akaenda kukamata mpanga. Ule mpanga wenyewe alitoka nao kushamba ule.
He went and grabbed a machete that he had in the field.
Akasema bwana, nakupatia mambo mawili.
He said, all right, I'm going to give you two things.
Unirudishie ile ndoto yangu, sitakuwa na shida na wewe.
He said, you either return me from my dream, I'm not going to have any problem.
Kwa sababu ile ndoto ingebadilisha maisha yangu kabisa.
Because that particular dream changed my life.
Maisha yangu inataka kubadilika, wewe unakuja kugonga kumlango.
My life was about to change, and you being intervened.
Unafuata nini?
What were you doing?
Mambo mawili.
Two things.
Moja, unirudishie ile ndoto yangu niweze kuimaliza vizuri, zile pesa zangu zote niweze kuzipata.
One, the first, return me to my dream so I can finish the dream, so I can receive all the money I was about to receive.
Kama sio hivyo, hapa hapa kwenye nilikuwa nalala, wewe ulale pale, kisha ulote ile ndoto yangu yote uweze kuilota vizuri, unipatishie nayo ile ndoto yangu.
If not, this very place, you're going to lay in that place so you can finish the dream that I was dreaming and then give it back to me.
Fujo ikapanda hapo.
And it became some sort of a back and forth.
Yeye na mpanga aseme nitakuua leo kwa sababu maisha yangu itakabadilika kwa ajili ya ile ndoto yangu.
He had a machete. He said, I'm going to kill you today because you interrupted my life was about to change.
Watu mwingine ilikuwa ku village, watu mwingine wanakuja.
It was in the village, and people in the village, they came out, hey, what's going on?
Ni nini hapa? Sema bwana, mimi sina shida naye.
He said, me, I don't have any problem.
Nataka vitu viwili, moja ya vitu viwili.
I only want two things. I want one of the two things.
Au ile ndoto yangu anirudishie,
Either he returns me to my dream,
au yeye alote ile ndoto yangu ili niweze kupata vile vyenyewe nilitaka kupata.
or he can lay there and dream that dream and give it to me, the things I was about to receive.
Niliposoma hii habari, nilipoangalia hii habari, imenifunza kitu kimoja.
When I read this story, when I looked at this story, it taught me about one thing.
Na hii ikanipeleka katika Biblia.
And this took me into the Bible.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata katika Biblia kuna mambo ambayo yanatokea kama hivi.
Even in the Bible, there are certain things that happen as such.
Some Soma kwa Kiingereza.
I'm going to read it in English. Daniel chapter 2, verse 1, 2, 3, 4. All right, I'm going to read. Now, in the second year of Nebuchadnezzar's reign, Nebuchadnezzar had dreams. Nebuchadnezzar had a dream, and his spirit was so troubled that Nebuchadnezzar had a dream, and his spirit was so troubled that his sleep left him. Then the king gave the command to call the magicians, the astrologers, the sorcerers, and the Chaldeans to tell the king his dreams. So they came and stood before the king. And the king said to them, I have a dream, and my spirit is anxious to know the dream. Verse 4. Then the Chaldeans spoke to the king in Aramaic, O king, live forever. Tell your servant the dream, and we will give the interpretations. Amen. That was verse 4.
Okay, jump to 10 and 11.
You can jump to 10 and 11. Then the Chaldean answered the king and said, There is not a man on earth who can tell the king's matter. Therefore, no king, lord, or ruler has ever asked such a things of any magician, astrologer, or Chaldean. It is a difficult thing that the king's request, and there is no other who can tell it to the king except the gods whose dwelling is not with flesh. Amen.
Amen. Hii story ambayo nimemaliza kuisema hapa
This story that I've just said this,
imenipeleka kwa ajili ya ndoto ya mfalme Nebukadneza.
it took me to the dream of King Nebuchadnezzar.
Haleluya.
Amen.
Ni habari ya vijana kutoka Uyahudi ambao walikamatwa mateka na wakaenda kuanza kutumika katika ukumbi wa mfalme.
It's a story of a couple of Jews who were kidnapped and taken into a foreign place to work.
Habari hizi kwa kweli ni habari nzuri sana.
These stories, they're really good stories if you read the whole book.
Ukisoma hiki kitabu chote kwa ajili ya hawa vijana wanne,
Because of these four young men, Daniel,
Danieli ambayo wamemgeza jina akawa wakampatia jina la Belteshaza
who's also changed the name to Belshazzar,
na Meshaki, Abednego.
Meshach and Abednego.
Oh, niseme kuko Danieli, Shadrach, Meshaki na Abednego.
There was Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego.
Hii pati ya hii kitabu inasema kwa ajili ya mambo haya.
And part of this book, it speaks about them.
Walikuwa tayari wako wanatumika kwa mfalme Nebukadneza.
They were already working for the king Nebuchadnezzar.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme aliomba waweze apate vijana wamoja ambao wana akili nzuri, wana nini, waende kutumika katika ule ile nani yake, ile government yake, ile king.
The reason they were working for the king is because the king had sent word out there so that four young men can come who are wise, who are intelligent, who can be working to his government.
Siku moja mfalme akaota ndoto.
And one day the king had a dream.
Lakini hiyo ndoto, wakati yenyewe alikuwa kwa ndoto,
But when he was within that dream,
akaona ile mambo ya ndoto yenyewe iko naona inamsumbua sana. Huyu jamaa yeye ilikuwa ni pesa anataka pata, lakini yeye alijua, aliona vitu vyenyewe vinamvuruga akili kwenye ndoto.
he saw a real life example was a man who was about to get money, but in the king, the contents of the dream really disturbed him.
Asubuhi anaamka,
He woke up in the morning.
naambia aseme muniitie wale wote wenyewe wanajuaga kuaguza, wale wote wa neema ya akili, wale wote bakuje huku kwangu mimi.
He said, can you bring all the wise and all the astrologers, all the wise men and intelligent men to come to me?
Wakakuja. Mfalme akasema,
And they came. And the king has put out a call.
akawaambia leo niliota ndoto.
And he said, today I dreamt.
Na hiyo ndoto nilipoamka asubuhi niliona inanivuruga akili.
And when I woke up in the morning, this dream has really challenged me.
Sasa nimewaita nyinyi muweze kuniambia hiyo ndoto.
So I'm calling you guys out here to help me interpret this dream.
No, wamwambie hiyo ndoto kwanza yenyewe na waweze kuinterpret sasa, waweze kuleta maana ya hiyo ndoto.
Oh, to tell me the dream? I want you to tell me the dream and bring the interpretation.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Nimeota ndoto.
I had a dream. I dreamt a dream.
Na hiyo ndoto Mawazo yangu,
Dream really, it's affecting me in my thoughts.
lakini siikumbuki.
But I don't remember the contents of the dream.
Sasa nyinyi nimewaita hapa muweze kuniambia hiyo ndoto
So I'm calling you here so you can tell me the dream
na muniambie maana ya hiyo ndoto.
and also tell me the meaning of the dream.
Wale wa magician wakamjibia hivi,
And the magicians responded.
aseme mfalme, uishi milele, ni vizuri jinsi umepata ndoto, lakini utuambie hiyo ndoto, kisha sisi tutakwambia maana ya hiyo ndoto.
He said, King, live forever. It's wonderful. It's wonderful that you've had a dream. But please tell us the dream, and then we can tell the interpret. We can interpret for you.
Akawaambia nyinyi mko mnapenda kucheza na mie, sasa mko mnakamata wakati yangu kwa bure.
He looked at the magicians like, you guys are wasting my time. You're taking my time for nothing.
Napenda sisi, nyinyi mko wenye akili, si nyinyi mko
Because you guys are wise. You people are wise.
waraguzi,
You are magicians and charlatans.
mnapasha kuniambia ndoto na muniambie na maana yake.
You have to tell me the dream and explain the contents of the dream.
La kama sio hivyo, wote katika nchi ya Babiloni
If not, everybody in the country of Babylon, everybody's going to die.
wote wataenda kuuawa.
If you don't, if you cannot tell me the dream and explain the meaning of the dream,
Mambo inakuwa matata. Hao wanamwambia sema, mfalme,
things became difficult. And they told him, King,
hakuna mtu yeyote yule mwenye amezaliwa na mwanamke
he said, there's no person alive who is born of a woman who can do such, who can do such a thing.
anaweza kufanya kitu kama hicho. Sisi tunaweza kuinterpret, tunaweza kuleta maana ya ndoto,
We have the ability to give meaning or interpret your dream.
lakini aseme na yenyewe ulilota yenyewe wewe mwenyewe mwenye ndoto yako umesahau, kisha sisi tukwambie.
Also us to know the contents of the dream, and then if you're forgotten, we can't tell you that.
Hakuna mwenye anaweza fanya hivyo mwenye amezaliwa.
There is no one who is born of a woman can tell you that.
Mwenye anaweza kufanya hivyo ni miungu, na hiyo miungu hatuishi nayo hapa, haishi pamoja na sisi.
The only one who can do that are the gods. And we don't live among these gods. These gods don't live among us.
Kwa hiyo kitu haikuwezekana.
So this thing you're asking us is not possible.
Mfalme akaangusha sheria, wote nyinyi wote, kwa sababu hamna uwezo wa kuniambia ndoto na kuinterpret ndoto yangu, mtaenda kuuawa.
And the king sent out a decree. The king sent out a decree and he said, all of you, because you are unable to give me the meaning or tell me the dream, you're going to die.
Ikaenda kukutanisha wa Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel
And this news brought together Meshach, Shadrach, and Abednego.
wako nao katika hiyo grupe ya hao watu wenye hekima, wenye akili ambao wanatumika.
They were also in the group of people who were called to the king.
Na kwa sababu wote katika nchi wako wanaenda kuuawa, Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel nao wanapasha kuuawa.
And because all of these people are going to be killed, the king, Shadrach, Meshach, Abednego, and Daniel were also condemned to die.
Yule ambaye alikuwa msimamizi wa jeshi akaenda mpaka kumwambia Daniel, akaenda kumwambia Daniel ya kwamba nyewe wote mnapaswa kuuawa.
And the person who was a general, the lieutenant the lieutenant went out there and said, all of you guys are going to die.
Daniel akamuuliza, kwa sababu gani mfalme amekamata maamuzi ya hatari kama hii?
And Daniel said, asked the lieutenant, why has the king taken such a drastic measure?
No, mfalme ameota ndoto akasahau hiyo ndoto.
He said, no, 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 the king has had a dream.
Sasa unapenda mtu ambaye atamwambia hiyo ndoto na aweze interpretation ya hiyo ndoto.
He has forgotten the dream. But he wants the person who's going to tell him what dream he had and also the interpretation, the meaning of the dream.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Daniel akamwambia hivi,
And Daniel said to the lieutenant,
je, unaweza hiyo ya hamusi ya hatari unaweza kutupatia muda kidogo
Daniel said, this is increasingly drastic measure.
ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kutatua.
Can you give us enough time, a little bit of time, so that we can solve this problem?
Kumtumikia Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
To serve God in good times and in bad times.
Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi muda mzuri utakuja na muda mbaya utakuja katika maisha.
Serving God in good times and in bad times. Because in this world that we live in, we're going to enjoy good times and also bad times we're going to encounter.
Watu ambao tulikuwa nao kwenye maombi jana,
People who we were together in prayers yesterday.
nilikuwa nawaambia, tulijua kulikuwa kijana mmoja ambaye tulikuwa naye huko nyumbani huko,
I was telling them that there was a certain young man we had back at home.
kama amepata pesa kidogo hivi,
Whenever this young man came into money, you're never going to forget.
hamtasahau yeye atachangamuka kabisa, hata kama ni kuomba hivi, anaomba ya hatari, kama ni kuimba.
He'll be all happy and come to life. Even if you start to pray, he'll be praying the loudest. If it's to sing, oh, we already knew him.
Tulikuwa tushamjua akikuwa anakuja kanisani, jinsi iko natembea tu asema ah, jamaa
The way you see him enter to the church, you can tell, yeah, this guy is ready to money.
iko na kakitu kumfuko, amepata kakitu kumfuko.
He's got something in his pocket.
Hata wakati akose pesa hivi ya.
But when the time when he did not have money,
Na akiimba ndio inakuwa kila wakati Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Serve God in good times and bad times.
Haleluya.
Amen.
Daniel akasema ya kwamba mfalme, mtupatie muda kidogo.
Daniel, he said, King, can you afford us a little bit of time?
Akakusanya wenzake, hacha tuende kumuomba Mungu.
And he gathered his friends. All right, let us go pray to God.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaofaa na wakati usiofaa, kimbilio letu na nguvu zetu ni katika maombi.
In good times and in bad times. In good times and bad times, we all have to run back to our prayers.
Haleluya. Ni hapo ndio tunakimbilia. Wakaingia wakaanza kumlilia Mungu.
And they went into prayer and they started crying to God.
Biblia inasema ya kwamba katika hali hiyo ya maombi, Mungu tunayemuomba, tunayemtegemea, akakuja akamfunulia Daniel na ndoto na maana ya ndoto, ambayo wote wote katika Babyloni nzima wameshindwa kuelewa ndoto hii.
And the Bible says, and in that mood of prayer, that God, the God that we pray, the God that we look for, and he revealed to Daniel the dream and also the meaning of the dream. That all the wise men in Babylon could not fathom.
Haleluya.
Amen.
Daniel akamwambia yule ambaye alitaka kuja kuwaua, nipeleke kwa mfalme, nitaenda kumwambia kwa ajili ya ndoto yako.
And Daniel went to the attendant. He said to the attendant, take me to the king. I'm going to talk to the king about the dream.
Kweli wakampeleka kwa mfalme.
And truly they took Daniel to the king.
Yeye kufika kwa mfalme akamwambia mfalme ndoto aliyoiota na maana ya ndoto hiyo.
When he arrived to the king, he said to the king, he explained to the king about the dream that he had and also the meaning of the dream.
Haleluya!
Amen.
Mfalme mwenyewe akasema ya kwamba kwa kweli Daniel, nyinyi mna Mungu ambaye yuko juu ya miungu yote ile katika ulimwengu au katika sehemu zote zile.
Even the king himself, he said, truly Daniel, you have a God who's above all gods, in all of the earth or in all of the Babylons.
Wale wamesema aseme mwenyewe anaweza kufanya mambo kama hiyo
The other wise men said, the only person who can do that, those are the gods who can do that.
ni Mungu, ni miungu peke yake ndio inaweza kufanya hivyo. Na bahati mbaya miungu haiishi pamoja na sisi.
But unfortunately, these gods do not live among us.
Mungu tunayemwabudu anaishi ndani yetu.
But the God that we worship, he lives with us.
Haleluya!
Amen. He lives in us.
Anaishi ndani yetu. Tumtumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Let us serve God in good season and in bad season.
Tusiwe kama huyu kijana akipata pesa hivi, ya.
Let us not be like this young man that I knew that whenever he gets money, even you walk, they walk in chains.
Na viatu unaona jinsi viko vinaanguka tu hivi. Mpocket muko kakitu hivi.
You can always tell, yeah, this guy's got a little bit of money on him.
Akiwa hana kitu hivi, maana ni kichwa sasa.
Whenever he doesn't have money on him, it's always just the headaches.
Hata huduma sema, mimi leo sikulala vizuri kwa sababu ya kitabu.
Even if you ask him to serve at the altar, he'll be like, I didn't sleep well because I...
Tumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
But serve God in good and in bad season.
Haleluya.
Amen.
Daniel akamwambia mfalme vyote vile.
Daniel, he spoke to the king and explained to him.
Shida yako mara nyingine inampatia Mungu utukufu,
Sometimes your issues, your problems give God glory.
kwa sababu siku hiyo hata yeye Nebukadneza alikiri kwa kinywa chake ya kwamba nyinyi mna Mungu aliye hai, aliye juu ya miungu yote.
Because even on that night, the king Nebuchadnezzar, on that day, he confessed, even on that day, the king Nebuchadnezzar confessed that you guys have a God who's above all gods.
Hiyo habari ikapita.
And that story went on.
Kulikuwa mambo mazuri. Soma kitabu cha Danieli usikie mambo mazuri yalikuwa pale chini.
There was a lot of things, a lot of good things in the book of Daniel. If you can read it, it's going to be wonderful stories there.
Yeye mfalme tena huyo huyo Nebukadneza
The king himself, the king Nebuchadnezzar,
akasema aseme sasa
he said that,
nitaenda kufanya sasa stati, tuseme nini? Nitaenda kufanya mzimu, nitaenda kufanya sanamu.
he said, I'm going to carve myself an idol.
Hiyo sanamu akatoa tena sheria, sanamu ya dhahabu,
And he gave a decree. He crafted a golden idol.
ya kwamba hii sanamu hii,
And he sent out a decree
wakati ambao watu watapiga matarumbeta, watapiga nini, wale kupiga vyombo,
that whenever the musicians, whenever they sound their trumpets, each and everyone in my kingdom, everyone in my kingdom shall bend the knee and worship the idol.
kila mtu katika ufalme wangu wote anapaswa kufungia, anapaswa kuabudu hiyo sanamu. Watu wote wakaitwa wakuje kuabudu hiyo sanamu.
All the people were called to worship this idol.
Shadrach, Meshach na Abednego nao wakajikuta katika hiyo kongamano.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they found themselves in this crowd.
Sheria ya mfalme imetoka
The decree of the king has been set,
na inapaswa kuwa hivi, hakuna mwenye anaweza kuopoza.
and it shall be obeyed. There's no ifs, ands, or buts.
Kwanza hapa nyuma hiyo habari mambo ya Daniel ikasave maisha ya wale wote na waaguzi na wanani na wanani
Just a little while ago,
wote walipata neema ya kuishi.
the actions of Daniel saved the lives of the wise, of the magicians, and they had a chance to continue on living.
Acha tuombe tu ndugu, acha tuendelee kuomba Mungu.
Let us continue Expect that we're going to get a help from anybody else.
Sababu maombi yetu ndio wasaidie watu wengine.
Because our prayers help other people as well.
Habari hizi za sanamu sasa.
And this story of the golden idol,
Mfalme anatoa sheria, kila mtu anapaswa aweze kuabudu hiyo sanamu.
that the king has sent out a decree. Everyone in his kingdom shall bend the knee and worship.
Kina Shadrach, Meshach na Abednego wakasema sema sisi
But Shadrach, Meshach, and Abednego, they said, us, it's not possible, we cannot.
hatuwezi kama hiyo. Wakati matarumbeta zinalia, vile vyote vya kulia vinalia vinalia,
When the musicians sounded out their trumpets, the whole crowd, thousands and thousands, they came.
watu yote maelfu inafika kabisa, sema waabudu sasa washuke wote chini.
Whenever they were about to knee, bend the knee, everybody bend the knee, and they fall prostrate before this idol.
Watu wote wanashuka chini pia. Pia kuangalia hivi Shadrach, Meshach na Abednego wao wanabakia wima hii.
And when the king looked around, he said, Shadrach, Meshach, and Abednego. They were just standing around like this.
Baba yangu alikuwa anazoea kusema neno moja, aseme aizubilai.
My father used to say,
Kitu kama kinamshangaza, kama kinakuacha nani?
when you see something that was shocking to him, or
Aizubilai. Nom de Dieu. Kama baba anasema hii maneno mawili hii, manake ni mambo yenyewe haiko mzuri kabisa.
when my father used to say these two things, these are things that are not good, that are astonishing or shocking to him.
Mpaka sasa nimesahau ile aizubilai kama ilikuwa hii, kama ilikuwa nini? Nom de Dieu, nom de Dieu. Hii nom de Dieu ndio tulijua baadaye ilikuwa nom de Dieu.
Amen.
Aizubilai.
Ask the Lord.
Sijui, labda ni Kiarabu nafikiri. Nafikiri ni Kiarabu. Baba alikuwa anasema kama kabisa kitu moja cha shoke kile kabisa kinafika.
If he had witnessed something very shocking,
Baba na baba yako sio wawili mara sikia nafikiri
your father used to say,
baba alikuwa na kabisa kitu moja cha shoke hivi anasema aizubilai.
whenever he sees something that's shocking, he'll be saying, ask the lion.
Nom de Dieu.
Non de
Sasa hiyo nom de Dieu ilikuwa nom de Dieu ambayo walisikia sikia kwa wakoloni huko wanasema nom de Dieu, anasema nom de Dieu.
J, we came to realize he used to say, in Jesus' name. He used to mean to say in Jesus' name.
Wale watu wale wote wa administrator wa Babylon wakuja kusimamisha macho hivi,
When the administrators of Babylon stood up and looked around, that everybody has bowed down.
watu wote wako chini. Unajua hata wakati uko chini mara nyingine mtu anapiga kalicho hivi anaangalia.
Sometimes when you're bowing down, sometimes you can lift up your head and see what's going on.
Kwa kupiga kalicho hivi,
When the administrators looked around and said, hey,
hao Wayahudi watatu hawakushuka chini.
these three Jews, they did not bow down.
Wao wanakataa sheria ya mfalme kabisa.
How are they going against the decree of the king?
Haraka habari inazunguruka kwa mfalme.
And the news quickly reached the king.
Mfalme, wewe haukusema ya kwamba watu wote kunapopigwa hiyo kengele watu wote wanapaswa kushuka chini?
And the messenger went to the king saying, King, did you know we sent out a decree that everybody shall bow down?
Ndio, kila mtu anapaswa kushuka chini.
And yes, everybody should bow down.
Sema kuko wa vijana watatu hapo,
And they said, there's three young men out there.
wale wa vijana wa Wayahudi wao hawajatii hata sheria ya mfalme.
Those are the three Jewish young men. They did not respect the decree of the king.
Wanaona mfalme neno yake haifai,
They see that the king's word is not important.
muwalete huku.
And the king said, all right, bring them to me.
Wao ni wanani wenyewe watakataa sheria ya mfalme kabisa?
Who are these young men who refused the decree of the king?
Hajasahau ya kwamba siku moja ni kule kule kwa Wayahudi ndio kulitoka siri ya ndoto yenyewe alipata hiyo ndoto.
Amen. Forgotten that they out there where the three Jews, where they were is where the dream came.
Wanawaleta vijana watatu,
And they brought the three young men.
wanawaleta sema, nyinyi ndio mko mnakataa sheria ya mfalme,
And they said, how are you refusing to obey the decree of the king?
lakini naweza kuwafanya favor,
But I can do you guys a quick favor.
muende, lakini wakati watapiga tena msikose kuanguka chini, mnapaswa kushuhudia chini.
If you go right now, but whenever the trumpet sounds again, you need to kneel down and you need to bow down.
Hiyo ni sheria yenyewe imetoka mfalme.
This is the law, this is the rule of the king.
Ndio kwa nawaambia hao vijana watatu.
This is what the king says. These three young men. He was telling these three young men, hallelujah.
Haleluya! Mnapaswa kushuka chini.
You need to bow down.
Kama hata mnaweza kuniambia hapa sasa hivi aseme mfalme utusamee kwa sababu tulidanganyika, nitawasamea sasa hivi, lakini ya muhimu mshuke chini.
Even if you say right now that King, we forgive us for, we forgot, and I forgive you right now, and whenever the trumpet sounds again, and you're gonna kneel down.
Some katika kitabu cha Danieli.
Reading the book of Daniel, chapter 3.
sura yake ya 3. Ni vesi ndefu kidogo, lakini wa Kiingereza atasoma tu.
It's a long verse, but I'm going to read it now.
Kuanzia mstari wake wa 13 hadi ule wake wa 18.
You can start Book of Daniel, chapter 3, verse 13 to 18.
Kitabu cha Danieli.
It says, Then Nebuchadnezzar, in rage and fury, gave the command to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. So they brought these men before the king. Nebuchadnezzar spoke, saying to them, Is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the god image which I have set up? Now, if you're ready at the time you hear the sound of the horn, flute, harp, lyre, and psaltery, in symphony with all kinds of music, and you fall down and worship, you worship the image which I've made, good. But if you do not worship, you shall be cast immediately into the midst of a burning fiery furnace. And who is the God who will deliver you from the hands? Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. If that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning furnace, and he will deliver us from your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor will we worship the gold image which you have set up. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, na nafikiri nimeshasema wakawaita haraka haraka.
Like I said, they called him quickly.
Muje kwa mfalme.
Come on, come on, come to the king.
Nyinyi mna sheria ya mfalme imeanguka.
You have no The decree of the king went out, then you guys did not obey.
Nyinyi hamutii sheria ya mfalme. Muje mbele ya mfalme.
Come on quickly to the presence of the king.
Mfalme waishamwambia habari hii.
The king, they've already informed the king about what happened.
Mfalme naye anasema Shadrach, Meshach na Abednego, hii yenye nimesikia ni kweli kabisa, ya kwamba mimi nimetoa amri sheria, lakini nyinyi mmekataa.
And the king said, Shadrach, Meshach, and Abednego, what I heard is true, that I have set out a decree, but you have refused to obey it.
Lakini hamna shida, naweza kuwapatia second chance, ninyi mrudie, lakini mkisikia hiyo nani, hiyo sauti tena, mwanguke chini na mambo itakuwa imemalizikia hapo hapo.
All right, no problem. I'll give you guys a second chance. That if you can return to your worship, and when you hear the flute, the music, and the trumpet, fall to the ground and worship, and everything will be done. Everything will be forgotten.
Haleluya.
Amen.
Mtumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Serve God in good season and in bad season.
Huu ulikuwa wakati usiofaa kwa Wamashaka,
This was a difficult season for these people,
kwa sababu wameambiliwa kwamba mkikataa hakuna kingine, hii moto yenye kuwa hapa
because they had been told, if you refuse, there's nothing else, no second chances. This fiery furnace is where you're going to be sent.
ndio kwenye mtatupwa. Uko na viwili, au muishi mwabudu sanamu au mkatae kuabudu sanamu na mufe.
You have two things to whether you live and worship this golden image, or refuse to worship this golden image, or die.
Wapendwa, situation yako sawa, mara nyingine ikiwa una imani na unaendelea kung'ang'ania kwa Mungu,
Then again, guys, it might not be others. In your situation, if you have faith and you continue to hold on to God, let that situation give glory to God.
acha iweze kumpatia Mungu utukufu. Ni kweli katika ulimwengu huu, tutake tusitake, mambo yatafika, magonjwa yatafika, vifo vitafika, vyote vile vitafika.
Truly, in this world, whether we like it or not, there are things that are going to arrive. Sickness are going to happen. We're going to test death.
Lakini katika haya yote, kama vile jinsi walivyosema katika kitabu cha Ayubu, katika mambo yote hayo Ayubu hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
But in every situation, like they said in the book of Job, that in everything else, in all these things, Job did not sin against God or think about God.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingine tuko haraka sana, situation inapotoka, asijui Mungu kama yuko namna gani, labda yeye mawazo yake inakuwa namna gani.
Sometimes you're very quick. In our situation, don't you're very quick to say, I don't know what this God is. Sometimes your thoughts go to these different places.
Shadrach, Meshach na Abednego kamjibu Nebukadneza,
Shadrach, Meshach, and Abednego. They said, O King Nebuchadnezzar.
wewe usijali, hatuna hata kitu moja cha kuanza kujitetea hapa,
They said, don't even worry, we don't have anything to say against you.
hatuna cha kujitetea.
We don't have anything to say to you.
Sema tuanze, oh mfalme, basi utusamehe, sisi hatukusikia labda si vizuri, labda hatukukuwa, hatuna hicho,
We're not going to beg you and say, oh, please forgive us, we did not hear the trumpet, we did not hear. We don't have any of that.
hatuwezi
We cannot
kamwe
ever
kucompromise, kubadilika.
to compromise.
Hatuwezi kuabudu huyu, sio Mungu.
We cannot worship this golden image.
Tuna mmoja ambaye tunamwabudu.
It's not God. We have only one God that we worship.
Hata Biblia ikasema katika kitabu cha Kutoka, usiwe na miungu mingine
Even in the book of Acts,
Kufuka ndio nini? Kushujudia hii sanamu.
We cannot fall prostrate before this gold image.
Na kama ni kututupa kwenye moto, tunaamini Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa.
And if you're going to send us into a fiery furnace, we believe that our God that we serve is able to save us.
Wakaongeza, na kama
And they went a bit further. And even if
hata kuokoa, hatuwezi kuabudu Mungu wako.
he does not serve us, even if he does not save us, we shall not worship another God.
Hata kama hata kuokoa, hatuwezi kuabudu Mungu wako.
Even if he does not save us, we shall not worship your God.
Mfalme sasa ile hasira ndio ikapanda sasa.
And then the king was angered by this message.
Hasira inapanda zaidi.
He was angered.
Mimi niko nawapatia fedha ya kwamba ndio mtaabudu hapa sasa hivi, maana yake mambo yote inaisha, hakuna kesi itakayoendelea huko kukoti.
I'm giving you, I'm spending for you guys. That even if you worship idols, even if you worship everything will be done. It's not going to go any further.
Lakini nyinyi mnakataa.
But you are refusing.
Akaambia watu wale, hii moto hii iongeze mara 7, iwe kali zaidi mara 7.
And the king turned to the people who were guarding the furnace. He said, can you make this furnace 7 times hotter?
Akaita ile bijea yake vile wale wajitu zake wale.
And he called the strong man, the strongest man, grab these 3 men, bind them up, and throw them into the furnace.
Sema mwakamate hao vijana watatu, mwafunge makamba, tupa uchafu. Jua unawaza uchafu huku, okay sawa. Uchafu mwenyewe huku dawa. Chunga sasa hapo uone sasa hivi. Anawakamata vile vijea, vile wale wake wenyewe, atiel motema jinsi president wetu alikuwa anasema, wao anatia motema. Wale wenyewe anategemea kabisa.
The strong men that the king depended on them, they grabbed these 3 young men
Anawakamata, anawafunga makamba
and they bind these 3 young men one at a time, throwing them into the furnace.
umoya umoya, anatupa mumoto. La ajabu, yeye kutumbukia mumoto, moto inatoka kule inakuja kumlunguza ule mwenyewe alimtupia na hapo hapo anakufa.
Shockingly, the person who was throwing something, he would throw the person into the furnace, and the fire would come out and consume the person.
Na watu walikuwa na roho ngumu. Nishaona wa kwanza ilifanya mtupia hivi, moto inatoka kule inakuja kumunguza na yeye anakufa.
These people were strong-hearted. As you see that the person who stoned one of the young men, that the fire has come to consume them, and you're next.
Kila mtu angeanza kwanza kuogopa, sema mimi nitamtupa aje kabisa ule kabisa.
Maybe as a person, you started worrying, how am I going to do this?
Wakamata wa pili kumtupa hiyo mamaiti mbili zisha, moja isha lala hapo, kama ilikuwa watu wawili ndio walimtupa, maiti mbili zimelala hapo kwa ajili ya mtu mmoja.
The second person, the second strong man, came and there's one corpse laying there. There's one corpse laying there, and because of one person.
Wanakamata wa pili kutupa, na yeye jinsi anaruka kumoto, moto inatoka kule, wale wengine walio walimtupa nao wanalala, mamaiti ile kama walikuwa wanakuwa wawili wawili
And if the throw the second throw them into the fire, and the fire will come out of the furnace and kill those two, and kill the strong man.
mpaka watatu mpaka wanne wanaangukia mumoto.
The second, third, and fourth, they will all fall into.
Na wakakufa maiti kama ngapi yenyewe hatujue kama ilikuwa watu watatu watatu, manake ilikuwa mamaiti 12 tayari zenyewe zimelala hapo kwa ajili ya watu
And I don't know if I don't know how many people died because they were throwing other people in the fire. And the fire.
Tunaona kama mtu alifanya kitu mara anafika kameno kwa taona sasa kwanza kama huyo Mungu wenu sasa wataweza kuwatoa kwa hiyo moto.
I imagine the king
Tutaona sasa kama huyo Mungu wenu atawatoa kwa hiyo moto.
we will see if your king is going to, if your God is going to save you.
Haleluya!
Amen.
Mfalme kukiti kenye iko
And the king, where he was sat in his chair, when he was looking in the furnace, I don't know if there was a glass window.
aone mule ndani hivi, kama kulikuwa makio, kama kulikuwa nini. Watu waine wako wanazunguruka zunguruka, wako wanatembea, wenyewe walienda hawana makamba, wao wanakuwa mikono mikono nanipeleka vizuri kabisa.
You see 4 people walking through the furnace. You see the people who went in the furnace to be burned, and you see them without any
Mara nyingine mtu anakuwa nipatie kama glasi nione kwanza vizuri hapa.
there was no any ropes binding them. And sometimes you're like, oh, let me put on my glass so I can see clearly.
Niko naona vizuri ama sione vizuri?
Am I seeing all right or not?
Anasimama.
And the king stood up.
Anawafuata wale watumishi wake.
And he went to his servants and said,
Si tulitupa watu watatu mwile moto.
did we throw 3 people in the fire?
Nyie huku mnaonaje? Mimi naona kunakuwa watu wanne.
What do you guys see? I feel like I'm seeing 4 people.
Na huyo mtu wa nne.
And this fourth person, amen,
Haleluya! Na huyo mtu wa nne hafanani na watu wengine wote, hapana.
fourth person does not look like anyone else around.
Anakuwa mtu wa kawaida mwenyewe.
It's not like a normal human being.
Haraka haraka anaenda.
And the king stood up quickly and he approached.
Shadrach, Meshach, Abednego, mtoke humo moto.
He approached the furnace and he called out, Shadrach, Meshach, and Abednego, come out of the furnace.
Biblia inasema ya kwamba wote wakatoka, tena watatu.
The Bible says,
Ule mwingine wa nne tena akapotea, yani giza alikuwa hawakumtupa na tena yeye naye hakutoka kwa sababu hawajui
the Bible says,
Wale wote na wenyewe walishitaki
And the people who instigated,
na wale wote wenyewe walikuwa wanaabudu hiyo sanamu.
and the people who bent down to worship the God image, they said, oh, how come these people, these three young men have come out?
Hapa watu kweli wametoka kwenda kuangalia hivi, na hata nywele yenyewe imeungua, hakuna hata harufu ya moto miili yao, hakuna hata kitu chochote kenye kameungua.
And they went to inspect them. There was not even a speck of hair that was burnt. There was not even a smell of burnt material. There was nothing on them that was burning or had been burnt.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, acha tumtumikie Mungu.
Beloved, let us serve God.
Haleluya.
Amen.
Tutumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Let us serve God in good and bad season.
Hapo hapo mfalme akasema,
And in that moment, the king said, from here on today, in all of my kingdom,
tangia sasa katika ufalme wangu wote hakutakuwa Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
there is no other God except the God of Shadrach, the only God that worshipped in all of Babylon.
Ndio Mungu atakayeabudiwa katika nchi yote ya Babylon. Hali yako ndugu yangu,
Your situation, my friend,
iwe nzuri kama vile mbaya,
if it's good or bad, let that situation give glory to God.
acha iweze kumpatia Mungu utukufu. Hawa vijana walimtegemea Mungu.
These three young men, they are dependent on God.
Imani ile ya kweli,
This was true faith.
imani ya kwamba hatuwezi kama umepata neema ya kumtambua huyo Mungu,
If you have been given the grace to know this God, hold on to him.
ng'ang'ania kwa kweli. Tukumbuke neno letu la mwaka jana tuliokuwa nalisema,
Let us remember our word from last year.
shika sana ulicho nacho,
Hold fast on to what you have, so that no one can take away your blessing.
asije mtu akaichukue taji yako. Mungu amekuita, hakukuita kwa bure.
God did not call you for nothing.
Usiwaze wokovu wako ni bahati nasibu, ni hasara.
Don't think that your salvation came out of chance.
Wangapi ambao labda wana pesa, wana nini, wana nini,
Some other people may have money or this and this and that, but they in things that do not give glory to God.
lakini wanashinda katika ulevi, wanashinda katika mambo mengi, lakini wewe umepata neema hii.
But you have been given the chance.
Wapendwa, acha tufanye kazi ya Mungu.
Let us serve God.
Mungu aliyetuita
This God was called us.
si kwa bure.
It's not for nothing.
Kuanzia wakati huo katika nchi yote ya Babiloni, na alikuwa mfalme ambaye Nebukadneza alikuwa mfalme ambaye amepata sifa nyingi, amekuwa
From that time on, in all of Babylon, and he was a great king with a lot of good word of mouth.
kuna hata ndoto zingine zenye ameota huko nyuma huko,
And there's some other dreams that he had before.
jinsi Mungu amemuinua namna hiyo,
How God had lifted him up, as elevated him.
lakini yeye alifikiri labda ni umaarufu wake.
But he mistakenly thought maybe it was because of his
Yeye mwenyewe anakuwa anakiri hakuna Mungu mwenyewe anaweza kuokoa kama vile Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
own ability. But he came to a time that there's no other God who could save like the God of Meshach, Shadrach, and Abednego.
Wapendwa, malizie katika kitabu cha Wakolosai, nafikiri labda mmeisoma last week,
Beloved, let us finish in the book of Colossians. I think you guys have read it last week.
sura yake ya 3
Chapter 3.
mstari wake wa 23 na 24.
Verse 23 to 24.
Nisoma kwanza mkiswahili, baadaye nitasoma kwa Kiingereza.
Read it in Swahili.
Lolote mfanyalo, fanyeni kwa moyo wote kama watu wanaomtumikia Bwana Mungu na si wanadamu. Wapendwa, unapokuja hapa kanisani, usije kwa ajili ya mzee wa kanisa, usije kwa ajili ya mtu, jisikie wewe
Amen. Whenever you come to church, don't feel like you're coming here for anyone.
Ndiyo, acha tuwaambie wengine. Katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 na mstari wake wa 23, mstari wa kwanza hadi 24.
Yes, you can tell other people. In the book of Colossians, Colossians chapter 3, verse 22, 23, 24, and 25.
23, 24, 25. Mpaka 25.
Says that, and whatever you do, do it heartily, as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord you will receive the reward of inheritance, for all your service, for you serve the Lord Christ. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Amen.
Wakati yoyote unayofanya,
In everything that you do,
ikiwa umepata neema hii,
If you've been given a salvation,
ifanye kwa moyo.
do it heartedly.
Ndiyo, wakati mwingine unaweza kujikuta mambo yako magumu, hauwezi kuelewa.
Yes, sometimes you might find yourself in difficult situations that you do not understand.
Roho yako, imani yako endelee kuang'ang'ania kwa Bwana,
Your heart, your faith, let it cling on to God.
si kwa kusukumwa.
It's not by pushing or forcing.
Hata tunapohubiri hapa,
Even as we stand here and preach,
hatuhubiri kwa ajili ya kulaumu mtu,
we do not preach in trying to blame anyone.
hatuhubiri kwa ajili ya kukaza mtu,
We do not preach, to push anybody.
lakini kupitia wito ambayo umeitwa na Mungu,
But it's according to the calling that you've been called by God.
ifanya kazi ya Mungu kwa moyo.
Do it heartedly.
Paulo aliwahimiza Wakolosai namna hiyo,
Paul encouraged the Colossians
ambayo hiyo himizo hilo encouragement iko kwetu siku ya leo.
that this same encouragement fall upon us today.
Kwa niko nazungumza na mke wangu hii asubuhi, leo au kama jana,
I was conversing with my wife this morning. It was either today or yesterday.
kwa ajili ya neno ambazo zimekuwa kama vile maneno ambayo yanasemewa.
We were talking about certain words that have been spoken, have been said.
Makanisa ya Waafrika hiyo
Some of the things have been said to say, oh, these African churches, they don't start on time.
anzaki kwa wakati, unaanzaka tu saa yoyote ile tu vile.
They always start whatever time they want.
Makanisa ya Waafrika, tuko Waafrika, lakini lililo nzuri kulifanya, acha tuwe mfano.
African churches. We are Africans. But what is good to do? Let us be example.
Haleluya.
Let us be an example.
Ni nia yangu
It's my desire.
kama tumesema ya kwamba kanisa tutakuwa tunalianza na saa 3 kamili au saa 3:30 au saa yoyote ile,
If you have said that we're going to start service at a particular time,
acha hiyo wakati inapofika na tuwe on time.
let whenever this time arrives, let us be on time.
Haleluya.
Amen.
Ile na sisi tusipate ile picha ya kwamba ni Waafrika hao, African time, African time.
So
African time, na sisi tuko huku Ulaya, tutakuwa na African time namna gani? Na sisi tuko huko Ulaya jamani.
that we shouldn't carry this bad name of African time that we don't start things on time. We cannot continue to carry this African time when we live here.
Kwa kuwa mnajua kwamba mtapokea urithi wenu kutoka kwa Bwana ukiwa thawabu yenu, ikiwa thawabu yenu.
Knowing that from the Lord you will receive the reward of inheritance.
Na Bwana Mungu mnayemtumikia,
And the Lord God that you serve,
yeyote atendaye mabaya atapewa adhabu ya mabaya yake, wala hakuna upendeleo.
and he who does evil or who does wrong, he will give them according to without partiality.
Lolote mfanyalo, mstari wa 23, na lolote mfanyalo fanyani kwa moyo wote, kama watu wanaomtumikia Bwana Mungu na si wanadamu.
Whatever you do, and whatever you do, do it heartedly as to the Lord and not to man.
Najua tunapita mara nyingine katika ma challenge,
I know that we're going through, sometimes we go through challenges.
lakini encouragement yangu leo kwetu sisi wote,
But my encouragement to all of us today,
even though tunapita katika shida,
even though we go through challenges,
Biblia ikasema nini kinitenge na upendo wa Mungu?
the Bible says, what can separate me from the love of God?
Katika kitabu cha Warumi.
In the book of Romans.
Nilisikia sikia tena wimbo ya Rose Muhando.
I even listened to the Rose Muhando song.
Nini kitanitenga na upendo wa Mungu Baba?
It says, what can separate me from the love of God?
Na wewe uliye hapa asubuhi ya leo,
And you who are here today,
labda umefika wakati ya kwamba aseme, mama, it's too much, enough is enough, I'm going to give up.
maybe you've reached a time where you feel like it's enough is enough and I'm going to give up.
Yeyote utakayetusikia, utakayetufuata, unayetufuata kwa wakati huu,
Whoever's listening to us, whoever's following us at this moment,
hauko peke yako.
you are not alone.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa Roho wa Bwana yuko ndani yako,
If the Spirit of God is within you,
ikiwa umekubali, umeng'ang'ania kwenye wokovu wako,
and if you're clinging on to your salvation, you are not alone.
hauko peke yako. Roho wa Bwana anaishi ndani yako.
The Spirit of God lives within you.
Jipe moyo.
Take heart.
Challenge, challenge.
Oh, okay.
Challenge.
You need to challenge your challenge.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uchallenge challenge yako.
You need to challenge your challenge.
Tapu inakuja. Si tunasemaka Mkiswahili tunasemaka dawa ya moto ni moto.
No, in Swahili we say you fight fire with fire.
Dawa ya challenge
You fight a challenge is to take it on to challenge it as well.
ni kuichallenge. Tusimame tuombe Mungu.
Let us stand on our feet.
Yes. Imba I surrender all.
To say that I surrender all.
Ninakupa yote.
I give everything. I surrender everything.
Wimbo kila ninapoiimba
Whenever I sing this song,
nasikia machozi.
I feel even tears come out.
Najua hakuna mwenye ataweza kusahau ya kwamba ulimwengu tunamoishi kuna vitu vingi.
Because I know that nobody forgets that in this world that we live, there's a lot of things.
Tunakutanana na shida za aina zote.
We face a lot of difficulty.
Nina surrender.
But I surrender.
Tuweze kusurrender vyote.
Let us surrender everything.
Acha tumpe vyote.
Let us give him everything.
Maana ni yeye aliye na uwezo.
Because he is the one.
Wakina Shadrach, Meshach na Abednego wakasema ya kwamba tunaamini ya kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa na moto hii.
Shadrach, Meshach, and Abednego said that we believe that our God is able to save us from this fire.
Na hata kama hatatuokoa,
And even if he does not,
hatuwezi kumdecevoir, hatuwezi kumtoka.
we're not going to forsake him. We're not going to compromise.
Maisha ni yako ndugu yangu,
Your life is yours,
na unajua namna gani unayoipita,
and you know what you're going through.
lakini katika hali yoyote ile ng'ang'ania,
But in every situation, cling on to
ng'ang'ania.
God.
Jiombee kwa wakati huu. Wewe mwenyewe unajijua zaidi ya jinsi ninavyojijua.
Pray for yourself. You know yourself more than I do.
Kulingana na neno hili, najua Mungu ana shabaha na neno hili,
According to the word, God has a reason.
na ana shabaha na maisha yako.
And this word has a reason for your life.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mara tena mbele zako Mfalme.
Baba,
Wewe ni Mungu usiyebadilika. You are the living God, the Almighty, able to change, oh God. In the name of Jesus, we are praying, Lord, do your work, and no matter the challenges that we can go through in the good season and out of the season, in the season and out of the season, oh God, we will cling on you. We will keep on doing your will, oh Father. In the name of Jesus, you are the Almighty. You are the Prince of Peace. You are the King of Kings, oh Lord. In the name of Jesus, the challenge of your servant, Shadrach, Meshach, and Abednego, Father, they challenge the challenge, oh God. And even ourselves in our life, we need to challenge up our challenges, oh God. All the challenges that we can go through, we still believe in you. We still believe in your word. We still believe that you are the only one God. Twayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu, Mfalme. Twayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Mtakatifu, Mungu uliye yote juu ya yote. Baba, likumbuke kanisa lako, likumbuke watu wako, likumbuke wana wako katika kila hali ya Mfalme. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu usiyebadilika, usiyeshindwa kamwe. Wewe una uwezo na mamlaka, wewe ni mkamilifu na mtakatifu. Baba, tunaomba kwa ajili ya maisha yetu Mfalme, bado tukiwa katika ulimwengu huu. Ni kweli tunajua siku moja tutaondoka katika ulimwengu huu. But while we still on the earth, our Father, we believe and we know that we will face all the challenge of God. But whatever challenge can come across, oh Lord, we believe in you. We trust in your way. You are the only God that we can rely to, Father. We have no one else. We have nowhere else we can go. We will always run to you, Father. In the name of Jesus. Remember all your people, Father, gathered here today, and even the people who are going to watch on the online, oh Lord, we still believe that you are God, you are Almighty, and you never change, oh God. Father, in the name of Jesus, we pray for your people. We pray for your church. We pray for your church, oh God. Everyone to gather up and to be strengthened, oh Lord. Kujipa moyo Baba na kuifanya kazi yako Baba. Ijapokuwa shida, ijapokuwa magumu, ijapokuwa vyote ambavyo tunaweza kuvipitia, tuendelee kuiona, tuendelee kung'ang'ania kwako kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walivyosimama wakasema, mfalme Through the situations, oh Father, but we still hold on you. We still hang on your word, oh Lord. In the name of Jesus. Uinuliwe Mfalme na utukuke milele. Wewe Mungu unayeishi, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, wewe yule jana, leo na hata milele. Wewe unatenda na unaonekana, unadhihirika na kutawala. Mamlaka yako e Mfalme iendelee kushuka kwa taifa lako, kwa watu wako e Mfalme, ili kila mmoja asimame kwa ujasiri e Mfalme na kutenda kazi yako. Asante Baba kwa kuwa neno hili litakuwa msaada katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen.